Nestori, nimekuita hapa kwa sababu ya dada yako. Dada yako amekuwa na mdomo kupita maelezo na amekuwa akimwambia mwanangu vitu ambavyo sivielewi. Angalau wewe ni kaka yake, una akili timamu, kwa sababu ulishafungwa fungwa jela huko, angalau kichwa chako kinaweza kufikiria vizuri. Nitakuja kumfunga dada yako. Tafadhali zungumza naye, mwambie aache kumfuatilia mwanangu na kumwambia maneno ya upuuzi, aache kupandikiza vitu visivyofaa katika kichwa cha mwanangu tafadhali. Nadhani Ana analielewa hilo na hatuna haja ya kuweza kulizungumzia hilo. Tayari nimeshazungumza naye kwa sababu alikuja nyumbani na kuniambia kilichotokea. Kwa hiyo sikuweza kukaa kimya. Nilimwambia kwamba aweze kuachana na familia yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi tena. Sidhani kama Ana atakufuata tena. Na mimi kufungwa gerezani haimaanishi kwamba ndo imekuwa, yani nimekuwa kama mkosaji. Shangazi, hayo ni matatizo tu yalitokea ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote. Matatizo yalitokea, yaliwezaje kutokea eh? Maana yake si kwamba ulikuwa mwizi kweli, kwani ni uongo? Ungeweza tu kufungwa wewe. Ah, jamani, watoto wa siku hizi mnajua kusema uongo, lakini sicho kilichonileta. Ninachotaka ni huyu Hana aweze kukaa mbali na mwanangu Rian. Atakapopandisha mashetani yake, mimi nitafanya maisha ya Hana yawe mabaya sana hapa mjini. Kwani shangazi, kuna nini kinachoendelea? Mbona kama umepaniki? Maisha ya Hana yapi? Ukumbuke hata huyo mwanao kuna vitu ambavyo huwa anamwambia Mohana ambavyo havipendi, lakini Mohana sio mtu wa kuchukulia vinyongo. Anaweza kutamka kitu ili kuweza kukufanya uweze kukasirika, lakini sio mtu wa hasira, sio mtu wa visasi, wala sio mtu anayemwambia mtu kitu ili kiweze kumuumiza. Shangazi, Mohana ni dada bora kwangu. Hebu usinieleze huo upuuzi, kwa sababu siko hapa tayari kuweza kuusikiliza huo upuuzi utakaozungumze naye, lakini mimi nimesema akae mbali na familia yangu.
Bosi, nataka kujua ulipokuja kunichukua pale uliponichukua, ulimwambia mke wako umekuja kuchukua kifagizi cha nyumba, ama ulimwambia mke wako kwamba huyu kijana ninayemleta anajua sana kufeka ukoka vizuri, ama anajua kutengeneza gadeni? Maanake mimi niko hapa nalinda, naangalia huku na kule kuweza kuona hawa majambazi. Mke wako anakuja kuniambia nyumbani kwako ni kuchafu. Ina maana mimi kazi yangu mimi ni kuja kufanya usafi, lakini kwenye mkataba wangu hakujaandikwa kwamba nitafanya usafi kwa yule client ambaye nafanya kazi kwake. Usafi? Usafi wa nini? Mimi nilikuleta hapa kama mlinzi na sio mfanyaji usafi. Ina maana ningekuwa nataka mtu wa kufanya usafi ningeenda kumchukua mtu wa kufanya usafi, lakini wewe jukumu lako lililokuweka hapa sio usafi. Jukumu lako wewe ni kuhakikisha mali zangu, familia yangu na nyumba yangu viko salama, eh? Sio kwenda kufanya usafi. Sasa unaposema kwamba nimekuleta kuja kufanyaje, unanipa wasiwasi kidogo, kwa sababu wewe na mimi tumeshazungumza na uko hapa kwa ajili ya kumsaidia Michael, na Michael kazi yake ilikuwa ni ulinzi. Basi mdosi, zungumza na mke wako, zungumza na mke wako. Yaani amekuja hapa na kunikosea adabu, tena anatoa maneno kama vile pistokali inayomtoboa mtu kichwani mwake. Yaani ningekuwa nimeshatoboka kama tenga la nyanya sasa hivi, lakini kwa sababu mimi najua kupiga kupanshunuti, hayo maneno niliyaweka kando kwanza. Nikamwangalia yule mwanamke nikasema, huyu ni mwanamke wa bosi wangu, inabidi moyo utulie, niache kuwaza kwa hisia, nione tu ni kama kitu kilichopita na kupepea. Tafadhali naomba unisamehe sana, nitazungumza naye, lakini haikuwa dhamira yangu kabisa kuweza kusikia kitu kama hicho kwa sasa. Na mimi nikuombe uweze kufanya kazi yako ambayo imekuleta hapa. Kazi yako ni ulinzi, na iwapo kuna kazi nyingine ambazo atakupatia, maana yake inabidi azungumze na wewe kwanza, na wewe uweze kuridhia. Sio kitu kwamba ni cha lazima anakulazimisha, hapana. Haiwezi kuwa namna hiyo hata dakika moja. Nikushukuru sana bosi, wewe nenda kapumzike. Hawa wanawake nimegundua inabidi tuishi nao kwa akili.
Oh, hatimaye umeamua kurudi nyumbani sasa. Hatimaye umekumbuka nyumbani kwa mke wako. Kwa kweli hiki kitu ni kitu cha kusikitisha sana. Unawezaje kukaa ndani nje ya nyumba yako muda wote huo?
Hata kama nimekuuzi kiasi gani Peter, lakini kulala nje sio solution. Ilibidi tuitafute suluhu, lakini sio kulala nje. Unajua, wakati mwingine nimejiuliza, huyo Peter ananichukuliaje? Ni kama mtu nisiyejitambua eh?
Tatizo la kwako Rashida, unapenda kupiga kelele. Nikikaa hapa nyumbani unanipigia kelele, nikiondoka unanipigia kelele, mara unajidai unanitafuta, wakati wewe ndo unanipigia kelele. Hivyo unafikiri mimi naweza kukaa hapa na kusikiliza hizo kelele unazonipigia? Unataka nikaharibu kazi ya watu? Sitoweza. Kupoteza kazi? Hapana, kwa sababu nitakapopoteza kazi maisha yangu ndipo yatakapokuwa magumu. Na wewe unachokifanya ni makusudi. Tayari nimeshambebesha mimba, hauwezi kuondoa kitu chochote. Tulichotakiwa ni kuishi kwa amani.
Najua wewe huwezi kuona maumivu niliyokuwa nayo kwa sababu hujatendewa wewe, lakini ni sawa tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja Peter, wewe utachukulia vile utakavyochukulia, lakini mimi niseme kitu kimoja. Sio vizuri kulala nje ya nyumba yako, kwa sababu kuna leo na kesho kinaweza kikakupata kitu huko unakoelekea, alafu mimi ndo nitakuwa mtu wa kulaumiwa. Awe, siwezi kuruhusu hilo. Mimi nilaumiwe? Hapana, sio rahisi hivyo.
Ngoja nikwambie Rashida, wewe ni mke wangu, nilikuoa pale madhabahuni na niliapa kuishi na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini unapoona mambo yasiyoeleweka, ni lazima utoke uende ukasafishe kichwa. Sikatai, nilifanya makosa na tayari nimeshasema kwamba ni makosa na ninatambua kosa langu, lakini sasa usinihukumu kwa makosa yangu, kwa sababu mimi ni binadamu na ndiyo maana makosa yakawepo. Ha?
Kwa sababu wewe ni binadamu, unachagua fimbo ya kunichapia. Duniani jamani.
Unaona maneno yako? Unataka nirudi kule nilikotokea? Unataka nirudi? Nataka niwaone wazazi wako, nataka nipeleke posa. Hili jambo ambalo nililokueleza niko nalo serious kwa kweli. Usije ukaona kama ni kitu cha mchezo mchezo. Niko serious kwa wakati huu. Umekuwa mwanamke bora katika maisha yangu. Umekuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakikimbia kwa muda mrefu, lakini kumbe ndo kitu chenye faida katika maisha yangu. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba nataka sasa muda wa kuiona familia yako umefika, niweze kutoa posa tuweze kuendelea na mambo mengine, mpenzi wangu.
Usijali mpenzi wangu, nimekuelewa tena vizuri kabisa. Nitaenda kuzungumza na wazazi wangu ili niweze kuambia kwamba kuna mgeni anakuja. Lakini pia ni vizuri wakakuona kabla hujatoa posa. Itakuwa ni kitu kizuri. Tukakaa tukazungumza nao, alafu kisha ndipo ukaja ukatoa posa. Na kuhakikishia wiki hii nitakuwa nimekamilisha huo mpango, kwa sababu hata mimi pia wewe umekuwa mwanaume bora katika maisha yangu.
Ni jambo jema sana na nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu unajua wakati tunaendelea kuahirisha kila wakati, shetani naye atatumia njia hiyo hiyo kuweza kupita na kuweza kutuharibia mambo. Lakini kama tutakaa tukasema kwamba sasa hivi inatakiwa iwe hivi, sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuja kutufanya tuweze kuahirisha tena. Na swala la kwenda nyumbani kwenu kwenda kuongea kwanza na wazazi wako, hilo halina shida,
Basi kama halina shida mpenzi, usijali. Wewe hesabu kama hilo jambo limekamilika na nitakwenda kulitekeleza kama vile nilivyokuambia. Lakini pia Justin, tafadhali nakuomba na mimi niweze kuiona familia yako, niweze kuzungumza nayo, waweze kunijua, wajue kwamba huyu ndo msichana ambaye anakuja kuolewa kwenu, na pia itakuwa tumejenga mahusiano mazuri mpenzi, kuliko wewe kuona upande wangu na upande wangu kuto kukuona kwako.
hilo halina shida, japokuwa unajua kwamba mimi nilikuwa nakaa na mjomba wangu tu, kwa hiyo nitakukutanisha naye.
Mama mkwe kinyulinyulika. Sasa sikiliza nikwambie mama mkwe, mimi nimekuja huku kumbe ndo libahari namna ambavyo lilivyo. Mama mkwe kuniambia kwamba hilo libahari ni likubwa namna hiyo. Nimekuja kutafuta vile vidude vile vya kono kono vile. Unajua mama mkwe, kile ukikipata kile ni bahati. Yaani unakuwa umepata bahati ya mtende. Huku duniani hakuna mtu yoyote atakaye kusumbua mama mkwe. Na ndio maana niko hapa.
Sasa hapo wewe ndo unaweza kuchukua hivyo vidude unavyovitaka, lakini mimi nilichokifanya ni kuweza kukuleta hapa. Umeniamsha usiku wa manane, umeniambia nikulete hapa, nimesha kuleta hapa. Hebu chukua bwana, tuondoke. Unajua Hanani huko atakuwa anarudi na hakuna chakula chochote ambacho tumemwachia, kwa sababu akifika pale nyumbani atakuwa anashangaa huku na kule, hatakuta mtu. Hebu chukua hivyo vidude, sijui utavitoa wapi, sijui ni vidude gani, sijui ni konokono mzima. Lakini wananukaga wale.
Mama mko, wacha kukasirika na wewe. Anani kwani ni mtoto mdogo? Anani si mtu mzima yule. Anaweza kuingia huko jikoni na kuweza kujipikia mwenyewe. Anaweza kukaa na kujipikia tena atupikie na sisi. Wewe si ulisema Anani akuwa kijana mzuri? Sasa mimi nitamfanya atakuwa kijana mzuri. Kijana naye kusikiliza na kukupa sikio. Kijana ambaye hata akija nyumbani anasalimia vizuri, anapika, anadeki, na sisi tutakaa hapo kama wamalaika.
Huyo Hanani ni Hanani gani ambaye atapika chakula atakachokipika Hanani wewe utaweza kula? Hey, umjui Hanani. Hata chumvi yenyewe kuiweka kwenye chakula ni tatizo. Sasa atapika chakula cha namna gani? Hivi mwali wangu, nafikiri yule Hanani amekaa pale, yaani ni kama mtu ambaye ameoza mikono, hawezi kufanya chochote. Yaani hata akila wakati mwingine sahani anaisahau hapo hapo. Sasa unaposema kwamba Hanani apike hicho chakula, sijui kitakuwa ni chakula cha aina gani.
Hivi kijana, unafikiri kwamba unaweza kuchukua nafasi yangu? Yaani ukakaa pale unapalilia shamba langu, unapalilia shamba la mke wangu, yaani unataka kuongeza mtoto mwingine. Kwani umuone yule ni mtu mzima? Unawezaje kukaa karibu na mtu mzima namna hiyo, ukawa unamchezea chezea mtu mzima?
Mzee wangu, unajua usiparamie paramie tu watu. Yaani umekaa hapo unaniambia mimi habari la kulima shamba, naonekana kama trekta ama ni kijembe kilichokauka. Mzee, wewe umekuja na mambo yako, wewe pita na mambo yako, achana na mimi. Mimi sio mlima mashamba, na kama unatafuta mtu wa kukusaidia kulima shamba lako, mimi sio mmojawapo, kwa sababu kazi za shamba mimi siziwezi. Kwa hiyo mzee wangu, mimi naona tu wewe uende na shughuli zako, uache kunifuatilia fuatilia. Ah, wazee wengine vipi, ni nuksi nini?
Sasa ndo umeanza kuniona nuksi, ndo umeanza kuniona nuksi kijana. Hujaniona nuksi sawa sawa. Yaani mimi naondoka naenda kazini, wewe unakuja huku nyuma, mnaanza kufanya mchezo wa kidalipo wewe na mke wangu, alafu unasema wazee wengine nuksi eh? Yule mama unayetembea naye wewe si mtu mzima yule, hata uone aibu kwamba unatembea na mama yako. Yaani umekaa umemparamia mama yako, yaani unaanza kumlilia lilia, oh, sijui kimepanda kimeshuka. Mama yako yule eh? Chezea mama yako nini hii? Si laana hii.
Sikiliza nikwambie mzee wangu, huyo mama unayemwongelea mimi sijui ni mama gani, lakini wamama wengi mimi wananipenda, wananipenda wenyewe na kuniita wenyewe. Mimi nafanya tu vitu viwili vitatu hapo ili niweze kuishi mjini. Ndo maisha yangu, namna ambavyo yanavyonifanya mimi naishi hapa. Umesikia mzee wangu? Kama mke wako alijichanganya, mimi sijui na simjui mke wako, na hata kama nikimjua, hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuweza kutibu moyo wake na mimi kupata chochote kitu. Mjini mipango, mzee wangu.
Kwa hiyo wewe ndo unajidai ni bingwa wa kutibu mioyo ya wanawake za watu, si ndivyo? Sasa ngoja nikwambie, unaona nilivyobeba hiki kibegi, niseme tu nitakukomesha kijana, na utajuta kuweza kutembea na mke wangu. Mimi nimeacha tunda langu, wewe umelitoboa toboa, yaani hilo tunda hadi linatetemesha. Kumbe ka kijana mwenyewe ndo huyu. Kila mtu mtaani ananicheka, nimeshajua kwa nini wananicheka. Yaani kumbe mtu mwenyewe ndo wewe. Niko bize natafuta pesa eh? Halafu nakuta mtu tu analing'ong'ofoa tunda langu. He, utanijua.
Unaweza kufanya chochote unachokitaka mzee wangu, wala hata untishi, uniogopeshi. Unafikiri kwamba natetemeka? Mke wako kataka mwenyewe miuno feni. Mzee wangu, nilikuona una binti mzuri sana, nikasema jamani, Faridi, hawa watoto wamewaficha wapi? Unajua, ngoja nikwambie mzee wangu, sisi ndo vijana tulioko hapa kijijini, na ukitutizama sisi ndo vijana wa maana. Sasa mimi naomba niongee na wewe kama baba mkwe. Mimi nitakupatia pombe zote unazozitaka, lakini mimi uweze kumwambia binti yako niweze kumuoa.
Mimi nitakuwa mume bora kwake. Binti yako amependeza bwana.
Yaani wewe uweze kumuoa nani? Uweze kumuoa nani? Wewe mwenyewe maisha yamekushinda, unaishi kwa kubangaiza, yaani mpaka upite hivi, yaani huko kama vile ni kiredio cha kijiji, alafu uje umuoe nani? Mohana, uje umharibie maisha, wakati Mohana ana makampuni mengi. Ah, we, haiwezekani, haiwezekani uje umdondoshe Mohana eti. Yaani niruhusu kabisa wewe uje umuoe Mohana. Labda nitakuwa nimekufa, nitakuwa sipo duniani tena.
Mzee wangu, kwani mimi nina tatizo gani? Nina tatizo gani mzee wangu? Mimi naweza kumuoa binti yako na nikamtunza akaishi maisha mazuri kabisa. Hebu niangalie mimi mzee wangu jamani. Nimekuwa hapa kijijini, unajua tatizo lenu nyinyi huwa mnadharau watu wa kwenu, lakini upaswi kunidharau mzee wangu, kwa sababu mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu na naelewa maisha hapa kijijini yanavyokwenda. Mzee wangu, mimi naweza nikakusaidia vitu vingi tu. Wewe huoni hilo?
Nilikwambia nahitaji msaada wako. Nilisema Faridi, nilitamka mahali ambapo nahitaji msaada wako. Sikiliza nikwambie wewe. Tena wakati mwingine wachane na mimi. Huko kwenye wale wanawake ambao unaozunguka nao wale wanawake sumbururu, wale ndo wanaokufaa. Wachana na binti yangu. Unataka uje ugandishe nyota binti yangu ambayo imeshang'aa sasa hivi huko mjini. Kila mahali anapopita wanamuita Moana, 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 Moana. Unataka sasa hivi uanze kugandisha nyota yake. Sasa watu wa kijiji mmesikia Mohana anang'aa, mnataka kuanza kumzubaisha kwenye maisha.
Sia, mbona malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusiana na ule msichana? Lakini ule msichana sio mbaya. Yule msichana ni mtu mzuri. Mimi nisingeweza kukuletea mtu mbaya katika nyumba yako. Ni msichana ambaye bado alikuwa na woga, na ukimwambia kitu huwa anakifuata na kukifanya. Ni kitu gani hicho ambacho umemwelekeza mpaka kikaleta dhoruba mpaka mume wako akajua? Kwa sababu kwenye simu kuniambia. Kwa hiyo nilibaki yani niko njia panda, sijui ni nini kilichowakuta.
Mimi sidhani kama yule msichana ni mtu sahihi katika familia yangu. Tokea yule msichana amekuja, yaani mimi na mume wangu tumekuwa tukikosana mara kwa mara. Na unajua sababu ni nini? Ni wifi yangu. Yaani yule msichana anamfuata hapo nyuma, na yule msichana hawezi hata kumzunguka wifi yangu na kufanya zile kazi ambazo ninazompatia. Nilimpatia nguo zetu aweze kutufulia. Huwezi amini, wifi yangu alimwambia aache, na yule msichana aliziacha hapo zikadoda, zikadoda. Hivi Johari, unaelewa?
Lakini hapo tatizo sio la huyo msichana, tatizo ni la wifi yako. Ungekaa na kuzungumza na wifi yako, kwa sababu huyo wifi yako ndio anayemfanya huyo msichana asiweze kufanya kazi yake, lakini sio huyo msichana. Hautopata msichana mwingine wa namna ile. Sasa hivi wasichana wamekuwa adimu, tena adimu kupita maelezo. Na Sia akiondoka yule msichana ukapata mwingine kichomi, maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe utashindwa kufanya kazi zako ama kutembelea marafiki zako.
Sijasema kwamba nataka aondoke. Nilichosema ni kwamba nataka aje uzungumze naye, uweze kumweleza kwamba pale amekuja kufanya kazi na sio kumfatisha yule wifi yangu kama bendera fata upepo. Sio kila kitu anachofanya yule wifi yangu aweze kumsikiliza. Hapana, mimi ndiye ninayemlipa mshahara, inabidi anisikilize mimi kama bosi wake. Nitamwambia mara ngapi aweze kunielewa kwa hilo jamani? Niseme mara ngapi mimi eh?
Oh, kama ndo hivyo nimekuelewa. We mwambie tu aje, mimi nitazungumza naye.
Shogangu, nimekuja hapa niweze kupata kazi. Unajua nimekaa huko nyumbani nikaangalia huku na kule, nikatizama kule na kule. Mama yangu ananifanyisha kazi jamani, amenigeuza kama mimi yani ni mfanyakazi mdogo. Yeye anakaa na kunyosha miguu tu, yaani anachojua yeye ni mimi nifanye kazi, nafanya kazi, nikitoka huko nimpikie. Yeye mama yangu ni kunyosha miguu, hana anachokifanya. Yaani nimeamua, yani hata kama ni kazi ya ufagizi wewe nipe tu, mi niko tayari nitafanya. Ongea na huyo ndugu yako.
Unajua wewe hujaamua kukiweka kichwa chako katika kufanya kazi. We bado uko katika swala la kulilia mapenzi. Mimi naona uendelee kulilia mapenzi, na yatakapokushinda, yatakapokuchosha kabisa, ukaumwa na njaa, ukakaa nyumbani ukakosa mtu wa kukupa hata shilingi 100, mimi nadhani utatafuta kitu cha kufanya na kuacha mapenzi yatokee tu pale Mungu atakapoamua yaweze kutokea.
Kwa sababu tokeo unahangaika na mapenzi, mimi sijawahi kukuona kwamba umefanikiwa kwenye kitu chochote. Na kuona tu unahangaika hapa na pale na huna kitu chochote ambacho cha msingi ambacho unachokifanya. Sasa mimi sitaki kukutukana, lakini ningeomba uniache nifanye kazi.
Yaani wewe umekuwa kusema hayo leo hii Teddy? Umesahau kwamba mimi ni rafiki yako, tena rafiki kindakindaki, rafiki ambaye ameshikana na moyo wako. Nimepigana vita vyako vingapi rafiki yangu? Kweli mimi ndio umeniona mimi kweli wa kukaa nyumbani na kuanza kufanya usafi, wa kukaa nyumbani na kweli mama yangu kunitumikisha kiasi hicho, wakati huo unaweza kuongea na ndugu yako akanipatia kazi nikaweza kufanya kazi, eh? Yaani unashindwa kabisa kuongea na ndugu yako.
Kila kitu kinaanza na utayari, Mansuni. Sio tu unatokea kutokea sehemu moja kuanza kusema mimi nataka hiki, mimi nafanya hichi, mimi na nini. Kila kitu kinafanyika kwa utayari. Wewe hauko tayari. Ungekuwa uko tayari kutafuta kazi, maana yake hata CV ungekuwa umeiandaa na ungekuwa umeanza kuitembeza. Lakini wewe uko tayari na mapenzi, uko tayari kulilia katika mapenzi. Kwani naongea kitu cha uongo? Mimi nakwambia kitu cha kweli. Furahia mtu anayekuchapa kwa ukweli kuliko mtu anayekubusu kwa uongo.